Ninajua kuna swala la wanawake na kina mother in laws, na unapata mama ndiye mtu ambaye alipewa kwanza. Wavulana, nina mtoto wa kiume, lakini najua wavulana they are so attached to their moms such that yeye mahali anaona ana mke, ana watoto wake, lakini anaamini lazima mamangu awe na share. Sometimes unapata ni lion share na watoto wake wamebaki bila, hata wakati mwingine mke hayuko, na wewe ndio utaendelea na hii safari na watoto wako. Wakati mwingine unapata inakuwa mvutano baina yako na wale ambao ni kaka zake miongoni mwa wengine. Umesema securing the documents, lakini pia nikakumbuka wakati unajipata kwa hali kama hii na labda mama ndiye alipewa kila kitu ama brothers ndio walipewa, unatembeaje hii safari?
Safari hii ni ngumu, maanake unapata wakati mwingine mama ana ushawishi na pengine wewe kama mke vile alivyosema unajihisi ni kwamba wewe hauko hapo, hao wanachukua kipao cha mbele. Lakini kile ningekihimiza ni kwamba wakati mwingi ukishindwa pengine kuzungumza ama mkaenda kwa wazee mkashindwa kutatua, mkafanya yale mkutano mkawa na faraga, lakini ikawa ngumu kuelewana, ni vizuri mtu pengine ajichukulie hatua aende koti, aje kwa mashirika kama yetu tumsaidie vile anaweza kwenda kotini kusema mimi nilikuwa mke wa fulani na fulani na alikuwa ameacha. Ndio maana tunasema ni muhimu ujue zile stakabadhi ama mali iliyoachwa, na kama pengine mother in law amechukua zile karatasi akajiwekea mwenyewe, kuna ile katika sheria ya urithi, the law of succession, inasema kuna wale ambao pengine wana kipao cha mbele, mke, watoto. Mother in law si wa kipao cha mbele kwa wakati huu. Kwanza unaanza na mke, watoto, alafu kuna wale wanafuata. Lakini ikiwa alimwacha na mali na wewe hukuachiwa chochote, koti ina ile jukumu la kuweza kusema huyu ni mjane ameachwa na watoto wadogo, hawa watoto wadogo na mjane wapewe kipao cha mbele, ama kama katika kule kugawanya mali kuna vile ambao pengine mkipeleka makaratasi mbele ya koti, wakati unachukua zile letters of administration, inasema kuna hawa watu katika ile barua ya chief ambao walibaki katika hii, na tunasema hawa watu kuna hii na hii kilibaki, na tungependa mali gawiwe kulingana na vile ambao hawa watu wameelewana, ama wakishindwa kuelewana vile koti itakavyoamuru.
Wakati ambapo unazungumzia hilo Brenda, nikawa nikifikiria endapo kuna muda alikuwa amezungumzia Madam Kamande kuhusiana na hilo, labda unapata wakati mwingine mwanamke ana ufahamu kuhusiana na labda mali ambayo ilikuwepo, na licha kuwa ana stakabadhi anakuja kujua labda baada ya mwaka mmoja, kumbe alikuwa na hizi mali na hayuko anywhere in the picture, lakini kuna watu ambao wanafahamu. Wakati mwingine ukawa hizo stakabadhi ziliibiwa na haukuzipata kwa wakati ufaao, labda kuna wakati ambao unastahili kujipanga katika hilo kwa manufaa ambao wanatutazama, ambao Diana amesema ni in waiting na wengine wapo ndani.
Ni muhimu kujua kuwa kuna muda ambao pengine pale usipopeleka stakabadhi zako utapitwa na ule wakati, inaitwa limitation period. Na katika ile sheria ya law of succession inasema ile limitation period kuna muda fulani ambao usipopeleka yale makaratasi itakuwa ngumu kwa wewe kwenda kotini kuthibitisha kuwa unataka kufuatilia ile kesi. Ndio maana tunawashawishi pale unapojua kuwa kumetokea jambo fulani na unaona mambo hayaendi salama, wewe chukua lile jukumu, hata kama utakuwa utapitia na wale ambao wako karibu na wewe, wale ambao wanakusaidia waweze kukupatia maarifa vile utakapoweza kuchukua yale makaratasi yako na ukapeleka zile stakabadhi mbele ya koti. Maanake hiyo limitation period ikipita itakuwa ngumu wewe kufuatilia zile kesi na utakuwa umepoteza yale ambayo pengine angekuwa amekusaidia. Ndio maana tunasema as soon as you can. Maanake mambo ya huzuni huwezi kusema na mambo ya maombolezi. Unapatia muda fulani wa kuhuzunika, lakini pia nao ni ujitume uweze kusema ijapokuwa nimepatwa na hili janga, lakini ni muhimu nikachukua zile stakabadhi ama nikachukua lile jukumu la kuweza kuwasilisha maswali yangu mbele ili mimi mwenyewe niweze kufaidika na wale watoto waweze kufaidika.
Na nikijua late.
Ukijua late sasa hapo itakuwa ignorance of the law is no excuse.
Wa, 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 wa. Hapo.